Hii jambo sio la kwangu mimi na Henry Ni jambo la Watanzania na inshallah Mungu akijalia la Waafrika wote kwa pamoja, kwa sababu our founding fathers kina Sankara, kina Nyerere, Kwame na wengine, vision yao ilikuwa ni Afrika kwa ujumla.
Kabisa.
Kwa hiyo natamani ije iwe movement ya pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wadau ambao wamekuja, feedback yao tunaipokea kwa uzito sana, na tuko leo ndo tumemaliza, ilikuwa ya kwanza. Huwa kuna formula moja ambayo mimi napenda sana kuitumia ambayo inasema start with what you have. Anza na ulicho nacho pale pale. Tumeanza kwa hicho hicho kidogo tulichokuwa nacho. Tukimaliza tutakaa na Henry, tutajadili imeendaje, feedback zikoje, ikiwepo kutoka kwako na wengine, alafu tuangalie sasa what's the next move, na yeyote ambaye angependa kushirikiana ruksa tuje. Na pale niligusia na ninarudia sasa, sisi sio kwamba ndio tunajua sana wala tuna elimu sana wala tumezidi watu akili. Hapana, sisi ni watu tuliothubutu, tuliojaribu, na tunakaribisha watu wote ambao wana nia sawa, wana frequency sawa, tushirikiane kwa pamoja.
Alright. Wakati nakuja kwa Henry, Smart, tumalizie kwako.
Naam.
Natamani uniambie vitu viwili ambavyo kimtazamo tuliambiwa kwamba ni hivyo, lakini kiuhalisia tulipigwa.
Naam.
Nje ya hivi ambavyo tumeanza kuvitaja taja, pengine ni maeneo gani kwenye historia kwamba hapa tulipigwa, hapa tulipitishwa njia ya nyuma?
Mimi moja ya vitu ambavyo ninaamini ni upande wa afya. Tumeaminishwa kwamba madawa yaliyokuja sasa hivi ndo madawa sahihi. Henry alielezea pale kuna C-section ambayo ilikuwa inafanywa Uganda kabla ya Uingereza. Wakati Waingereza wanafanya ilikuwa ni last resort, na unachagua kati ya mama au mtoto nani ya survive. Waganda walikuwa wako advance kiasi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ana survive mama na mtoto. Waingereza walikuwa wanafanya bila ganzi. Waganda walikuwa na uwezo wa kutumia ndizi kutengeneza sterilization, lakini pia kuitumia kama ganzi wakati wa kufanya vile. Na walivyokuja Waingereza wamesoma kutoka kwa Waganda. Kwa hiyo sisi tuna tiba bora kabisa, na nishai kugusia kwamba 1905 Bwana John D. Rockefeller he took over, ndo alichukua system ya elimu Marekani ambayo ikaja ikaelea kote. Walikuwa wana okay, sio kiwanda kama manufacturing, nikisema kwa ujumla ni kwamba walikuwa wana tiba mbadala ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Same thing kwa Tanzania na Afrika, tulikuwa na mifumo yetu ya tiba ambayo imefanya kazi kwa miaka na miaka, ila tumeaminishwa system za afya ambazo zimekuja za kwao ndo bora, ambazo zina madhara, zipo ambazo ni nzuri, hatuwezi kukataa. Ila bado, na nadhani unakumbuka hata kipindi cha COVID, dawa zetu mbadala zilifanya kazi nzuri sana. Hivi chai dawa silibuniwa kipindi hicho Na mpaka sasa hivi ipo.
Mpaka sasa hivi bado.
Kuna baadhi ya dawa zingine ambazo tuna moringa, tuna yani madawa ya asilia bado yako ni mazuri. Hivi unajua kwamba na hii inasikitisha, Afrika tuna import 80% ya madawa yetu kutoka nje, 80%, asilimia 80. Wakati Afrika burden mzigo wa magonjwa tuna asilimia 25 ya magonjwa yote duniani. Sasa hebu unaona hiyo ratio ni, kwa hiyo ni mfumo ambao mpaka leo natamani tuwekeze sana, turudi katika hizi tiba mbadala kwa kutumia teknolojia mpya ambayo ipo kuziboresha na kuzifanya ziwe naam.
Right, huo ni
Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika, lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo.
Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel.
Alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia djsma255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.